Hello my good people, hello everyone, good morning, good evening, good afternoon. Kutalingana na unaniwatch ukiwa wapi, sababu masaa huwa hayalingani. Kuna kwingine unasikia ni usiku, kuna kwingine ni asubuhi, kuna kwingine ni mchana guys. So kutalingana unaniwatch ukiwa wapi watu wangu. And so guys, finally, finally, finally tunaona chenye kinaendelea na tunaambia Mungu asanti, na bado tuko na maswali, bado maswali yetu haijaweza kujibika. But acha kwanza niachane na hiyo, tuseme that Senior Dave umetuandikia headline that Bravo was arrested and killed. Rest in peace Bravo. Bravo was arrested and killed. Rest in peace Bravo. Hiyo headline if kama mnaweza change, sababu saizi tunataka headline inatuambia vyenye kuko. Sahii hatutaki tu headline bora headline, tunataka headline yenye inatuelekeza sasa kuko hivi. At least mngeweza hapo kutuandikia pastor amemwombea Bravo na vituko za Bravo, sababu yani huyo mwanaume anaruka, amerukia pasta mpaka nikashindwa, wazimu zimeona zinyonge pasta ama sababu ile kurukia Bravo amerukia pasta. Acha tu. Kitu ingine inakula Bravo. Bravo wakati anaona that bado ni Senior Dave ananifuatilia wakiwa na Freddy, after kutoa that big amount of money or that large amount of money, Freddy aweze kurogwa, na nikafikiria that ataishi kwa street akiokota makaratasi. Bado ndiye huyu amenifuata hadi Zanzibar. Bado yule yule ndiye amenifuata hadi Zanzibar. Mnataka nini watu wangu? Mnataka nini? Mnataka nini na mimi? Hiyo ndio ile maswali yenye Bravo anajiuliza. Bravo akashangaa kuwa alisema that Kenya is just a small village and therefore akaamua kwenda kujificha in Zanzibar where there is a world. Akafikiria Zanzibar ni kadunia kake ambako kametengwa kando, ambako Wakenya hawawezi fika. Bravo pia, the same same Bravo ndiye alisema that the team Senior Dave ni maskini, hawawezi pata pesa ya kuwafikisha Zanzibar. Watafika aje na kazi yao ni kuchangisha. At the same same Bravo ambaye tunasikia amekopa akakopa hadi chakula ya kukula. Sijui kama mnaona venye mambo inaenda vice versa. Yaani Bravo anapanga yake, Mungu anakuja anaigeuza. Mungu anakuja anaigeuza. Bravo, you thought that uko mafichoni sana. You thought that mahali umejitenga na runyumba rwako pale hakuna mtu mwenye atafika. Sita ni afadhali ungechimba shimo utengeneze nyumba yako underneath chini huko, badala tu ya kurenti zile nyumba ambazo zinarentiwa na watu wa kawaida tu. At least chini ya tungeweza kujua ulichimba yako chini. Sasa umekutwa huko huko na umekutwa na Senior Dave na Freddy. And just like watu walisema that Bravo yule mtu mwenye atakuja kukumaliza ni huyu Senior Dave ambaye una ignore. Na sasa saizi naona watu wengi wakisema Bravo auliwe. For now Bravo hawezi maliziwa. Sababu the moment Bravo atamaliziwa, tutakuwa tumempoteza Ibrahim, tutakuwa tumempoteza Charles. So ni lazima wakae na yeye, wamuhandle vizuri, wamuombee aonekane kama atarudi sawa, lakini huyu na yeye anaweza toroka. Aonekane kama atarudi sawa, aweze kuonyeshana mahali hao watu wako. Tuko tu na haja na Ibrahim na Charles. The moment mtapata hao, hata mkitaka kuacha mumeshuti gaidi. Although pia na sijui kama inaweza kufa. Ile ukichwa ngumu iko na Bravo, iko in another level. Hii inaweza kataa hadi bunduki. So for now tuache kurush, tuache kukimbia na uwa Bravo, maliza Bravo.
Sababu Bravo akimalizwa, huyu ndiye ako na Charles, huyu ndiye ako na Ibrahim. Tutakuwa tunangoja nini? Tutakuwa tulikuwa tunaenda Zanzibar kufanya nini? So we have to be patient. Mambo iende polepole pole, sababu wenye wanaihold ndio wanajua wameishikilia aje, ndio wanajua hii mambo inaenda aje. So sisi tukiwa huku chini hatuwezi wa command, hatuwezi waambia vyenye watafanya. Sisi tu ni kujiangalilia na kuchat huko chini na kucomment huko chini, na tunajua wasomangi, so tunaambiana sisi wenyewe and we have to wait. Kichwa ni hawa watu. Kichwa ni hii team na kichwa ndio imeshikilia, so wao ndio tunafaa kuangalia wanataka aje, wanapanga aje, wamemove aje hivyo. Yale mengine sisi tunyamaze, tuambie Mungu kitu, tujiangalilie, sababu hakuna kitu tunaweza fanya. Sisi tu ni kusupport on side of kuchanga. Unachanga 100 yako, unachanga 200 yako, unachanga 50, unachanga 10, unachanga 10 na tunasonga. Lakini guys, kuna siri Senior aliweza kusoma ya Bravo, akajua that Bravo akiguzwa na hii necklace arudi aekelewe Bible, yeye kuisha. Sababu naona hata anaambia pastor, hata sio lazima uombe sana, muwekelee hii Bible, turudi tumweke hii rosary, Bravo kuisha. Acha hivyo, kiko na nguvu hivyo. Leo siku yake imefika, siku yake ya kiama imefika. Alijiona kuwa yeye ndiye the lion in the jungle. Aliona that hakuna mtu anaweza mfikia. Aliona that yeye ndiye anahoni misitu yote, yeye ndiye anahoni dunia mzima, bila kujua that Senior Dave anamulika kila mahali. Guys, hata ujifiche wapi, Senior atakukujia. And I'm so happy for that. I'm so happy for that hand work, sababu that is hard working. Hiyo si mchezo, that is hard working watu wangu. Uko ni kujitolea. Na Mungu naye akarudi akachagulia Senior wale watu ambao hawawezi muacha. Akamchagulia Freddy, akamchagulia Apostle, wale watu ambao wanamshika mkono, wanamdirect in the right way, naye akawapea masikio akaweza kusikia. So guys, tuzidi kuomba. Tulisema tutaomba mpaka tusikie yes. Ni kuomba tumeomba. Ama aje watu wangu. Something else, Chambe. Chambe, hata kama unapenda Senior Dave, tu behavior twingine uko na twenyewe pia tunatutia wasiwasi. Sababu pia mimi naona kama Chambe anaweza rudi kwa hawa watu. Guys, I'm not very sure with Chambe. Chambe tunaweza kuta amerudi. So Chambe, be very much careful. Tulisema nyinyi mkitoka Zanzibar mwende mkae kwa madhabahu mwezi mzima, mjifiche pale, sababu kwa Mungu ndiko kuna la watu wangu. Kwa Mungu ndiko tunajificha sisi wote watu wangu. Otherwise, usipojificha kwa Mungu kitakuramba. Usipojificha kwa Mungu kitakuramba. So it's good watu wajifiche kwa Mungu. It's good throughout. Go before the Lord, mwambie Mungu, nikitoka hivi na nikirudi, kuwa pamoja na mimi, sababu haujui unaenda kukutana na akina nani. And so guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. Mkiniangalia nimefurahi sana na nafurahi sababu ya venye naona Mungu akifanya. Guys, I feel the sweetness of the Lord. By the way, mi mahali popote naona Mungu anatenda, I enjoy. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye, and we continue subscribing, sharing and even commenting. Bye.